Furahi kuona kwamba Chama cha Mapinduzi mkoa huu na hasa Serengeti kuna utulivu mzuri. Serengeti kuna ushirikiano kati ya chama na serikali, kati ya chama na halmashauri. Nataka nimpongeze mwenyekiti wa chama kwa uongozi wako mzuri na kamati yako ya siasa ya wilaya. Nawapongeza sana wajumbe wa halmashauri kuu kwa kazi nzuri mnayofanya, wenye viti wa kata na makatibu wenu wa jumuiya, wenye viti wa jumuiya mbalimbali, wa matawi, mabalozi, wanafanya kazi nzuri. Chama chetu kina muundo kinatoka chini hadi juu. Hii miundo ikifanya kazi vizuri ikashikamana, hiki chama kinakuwa na nguvu, hiki chama kinaaminika na kukubalika. Tusiposhikamana na kwa tatizo. Lakini hiki chama vile vile kinaendeshwa na utaratibu. Hiki chama kina katiba, tuna wajibu wa kufuata katiba. Katika vyama vichache sana duniani vina maandishi mengi. Mimi ninavijua vyama vitatu duniani, kimojawapo ni Chama cha Mapinduzi. Tuna katiba nzuri sana. Ukitoka nje ya katiba umeharibu. Ukiishi ndani ya katiba utakuwa umefanya kazi yako vizuri sana. Lakini tuna kanuni, na tuna kanuni kwa kila jambo. Kuna kanuni za uchaguzi ndani ya chama, tuna kanuni za uchaguzi ndani ya vyombo vya dola kama hivi vya mwaka huu, kuchagua wenye viti wa vijiji, vitongoji na mitaa, na wabunge na rais. Halafu tuna kanuni za maadili nazo zipo zinazotulinda tusiende nje ya mambo ambayo hayaruhusiwi. Na watumishi wana kanuni za utumishi vile vile. Kwa hiyo hiki chama kila kitu kimeandaliwa, kila kitu kimeandikwa. Ukiona mtu anafanya mambo visivyo, hayo ni yake. Sasa niwapongeze wajumbe wa halmashauri kuu ya Serengeti ikiongozwa na mwenyekiti wenu na kamati ya siasa ya wilaya kwa namna mlivyoshikamana. Na naona kuna kila dalili kwamba uchaguzi wa mwaka huu Chama cha Mapinduzi kitapata ushindi mzuri. Kweli si kweli? Na ili kipate ushindi mzuri, kitu cha kwanza kabisa lazima mtende haki. Bila shaka mnanielewa. Tendeni nini? Haki. Msimpendelee mtu. Kiongozi usimbebe mtu. Kiongozi usitafute watu na kupandikiza. Madiwani mpo, mnafanya kazi nzuri. Huu utekelezaji wa ilani tunaojisifia unatokana na utekelezaji mzuri na usimamizi mzuri wa madiwani. Mwenyekiti na madiwani nawashukuru sana. Na kwa taarifa yenu, madiwani hawapokei mshahara, sijui kama mnajua, ingawaje mnakwenda sana kwao kuwaombaomba hela. Sasa mimi nawaarifu, madiwani hawana hela jamani. Akikwambia sina hela, usimwambie tutaonana kwenye uchaguzi. Hata mwenyekiti wa halmashauri hana hela, ana posho tu, na hiyo posho ni ikipatikana, isipopatikana hapati. Anakopa. Mwahi kuona mtu anakopa serikali? Serikali inamkopa mwenyekiti wa halmashauri, inamwambia ngoja tutakulipa baadaye. Kwa hiyo mnafanya kazi nzuri. Nataka niwaombe tusipandikize watu, tusibebe watu, tusiwapendelee wagombea.
Tuwatendee watu haki. Kwenye chama chetu kila mtu ana nafasi sawa kwenye uchaguzi, lakini vile vile tuepuke rushwa. Rushwa ni adui wa, sio mnakwenda mahali anawaita mtu anawakusanya, anatafuta mwenyekiti wa mtaa au wa kijiji, au mtu anatafuta uongozi fulani, alafu kikao kimemalizika, wajumbe wanasema sasa unatuachaje? Sasa nawaacha vipi? Sisi tumeshazungumza yameisha. Sema lakini sasa unatuachaje? Ndio tunaondoka hivi hivi tu. Rushwa ni adui wa haki. Rushwa inaathiri maendeleo ya taifa letu. Lazima tukatae rushwa. Sio rahisi. Anayetoa rushwa anafanya kosa kubwa sana, lakini anayepokea vile vile naye anafanya kosa. Na mbaya zaidi ni yule anayedai, anasema usiponipa utakutana kwenye sanduku la kura. Na hiyo sio sawa, kwa sababu mtu akikupa fedha mara moja alafu anapata uongozi wa miaka 5, umefaidika na nini? Hakuna. Kwa hiyo angalia kiongozi kazi anayoifanyia jamii, usiangalie anakufaidia nini wewe binafsi. Kiongozi anayetanguliza rushwa akishapata nafasi hata kujali, kwa sababu nafasi ile ameinunua. Kwa hiyo ni wasihi, tendeni haki, zingatieni katiba na kanuni ili tupate viongozi wazuri waadilifu. Mkazo kiongozi mzuri anayepatikana kwa njia ya uadilifu, na hiki chama kitaendelea kuaminiwa na Watanzania.